Mkuu wa wilaya ya Mkalama James Ndimbo amemsimamisha kazi katibu wa afya na ustawi wa jamii wa wilaya hiyo huko mkoani Singida kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya kutoa elimu ya chanjo kwa magonjwa yasiyopewa kipaumbele mkoani humo. Ubadhirifu unaodaiwa kutokea ni wa zaidi ya shilingi milioni 19, ambapo afisa huyo anatuhumiwa kuzitumia kwa matumizi yake binafsi na si kwa kazi iliyotengwa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Doris Megji kutoka Singida.
Utoaji wa chanjo ya magonjwa yasiyopewa kipaumbele wilayani Mkalama. Mkuu wa wilaya Mkalama Christopher Ngobiagai amesimamisha kazi katibu wa afya wa wilaya hiyo ili taratibu za kisheria zichukue mkondo wake.
Kana katika rekodi za kiuhasibu amechukua yeye binafsi zaidi ya milioni 19. Sasa kuna milioni 25 za mpango, lakini amechukua milioni 19 na zaidi, akisaini mwenyewe kwa siku tofauti tofauti. Siku nyingine anachukua milioni 3, milioni 4, milioni 5, milioni 10 bila kwenda kufanyia kazi ile ambayo inatakiwa. Misha kazi katibu wa afya wilaya yetu ya Mkalama Bwana James Ndimbo kuanzia leo.
Hata hivyo, jeshi la polisi mkoani Singida limekushapokea taarifa ya katibu huyo wa wilaya ya Mkalama na kumshikilia kwa uchunguzi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Singida linamshikilia James Jacob Ndimbo, katibu wa afya wilaya ya Mkalama, kwa kosa la wizi akiwa mtumishi, ambapo mtuhumiwa aliiba fedha kiasi cha shilingi milioni 6 kati ya shilingi milioni 25 alizopewa kwa kutokana na kwa ajili ya kuwalipa watu walioshiriki katika semina ya kinga na tiba za magonjwa yasiyopewa kipaumbele. Aidha, uchunguzi wa awali wa polisi umebaini kuwa mbinu alizotumia mtuhumiwa ni kwenda kwa mhasibu na kuomba kiasi cha shilingi milioni 2 na baadaye kiasi cha shilingi milioni 4 kutoka kwa Goodluck Mfuse, mhasibu wa hospitali ya wilaya, kwa nyakati tofauti, ambapo matumizi yake hayakujulikana.
Kutoka Singida, mimi ni Doris Megji wa Azam News.